Sasa baada ya kumchunguza chunguza zaidi ndo nikamuona amekatwa vidole.
Niwe wenka botune nusigala nyenka.
Hebu nionyeshe nipite wapi nimfikie Aviti. Akasema kwani kuna nini?
Mtoto mchanga Antidius Avitus amekutwa amefariki dunia akisadikiwa kuuawa na kunyofolewa baadhi ya viungo vya mkono wake katika kitongoji cha Nkindo kijiji Hitawa kata Karabagaine manispaa ya Bukoba. Mkazi wa kijiji hicho cha Itawa kata Karabagaine manispaa ya Bukoba, Dorice Avitusi ambaye ni mama wa marehemu wa mtoto anayesadikiwa kuuawa Antidius, leo Novemba 10 mwaka 2024 akizungumza na AKY Media amesimulia kuwa majira ya asubuhi alipoamka mtoto wake alikuwa mzima, kisha akaanza kupika uji na kufua nguo zake huku mtoto akiendelea kucheza. Majira ya saa 3 asubuhi hiyo alipomaliza kufua nguo na kupika, alimpatia uji kisha akamwandaa kwa ajili ya kwenda kanisani kwa sababu ilikuwa ni zamu yake ya kufanya usafi. Dorice amesema kuwa baada ya hapo alielekea kanisani na kisha baadaye akarejea nyumbani na kuendelea na majukumu ya hapa na pale ya kupika chakula cha mchana huku mtoto wake akiwa amelala chumbani. Amesema baada ya shughuli za jikoni alirudi chumbani kumchukua mtoto wake. Alipofika aliona chandarua na mashuka kama vile vimejaa damu, kisha akamfunua akakuta anatokwa na povu puani, mdomoni. Alipochunguza kwenye mikono yake alikuta mkono mmoja umechunwa ngozi na kunyofolewa baadhi ya viungo. Ofisa mtendaji wa kijiji Hitawa Kilego Magoli, ambapo tukio hilo limetokea, amesema alipokea taarifa hizo za kuuawa kwa mtoto huyo majira ya saa 11 na dakika 9 jioni, kisha akaujulisha uongozi wake wa ngazi za juu pamoja na jeshi la polisi, wakaja kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima amesema tayari amefika katika kijiji hicho na kukuta tukio hilo kweli limetokea na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. AKY Media amejaribu kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda kwa ajili ya kuzungumzia tukio hilo, simu yake imeita bila kupokelewa.
Mbenenye.
Sasa baada ya kumchunguza chunguza zaidi ndo nikamuona amekatwa vidole.
Niwe wenka botune nusigala nyenka.
Hebu nionyeshe nipite wapi nimfikie Aviti. Akasema kwani kuna nini?
Yaani hivi vidole hivi viwili, hiki kilikuwa ni kizima kimenyofolewa hapa. Sasa
Kumwangalia mkono wamenyofoa nyama, kwa maana wamenyofoa kuanzia hapa kuja mpaka huku chini.
Sisi tulikuwepo na visa humu ndani,
niwe wenka botune nusigala nyenka.
Nikamwambia kwani kuna nini? Au wanaolia usikii wanasema mtoto wa Aviti amefariki. Akasema hayo yenu.
mimi na mama wa kambo. Yeye alikuwa hataki mimi niishi hapa. Basi
Mtoto alikuwa na umri gani?
miezi 4 Antidius Rwelamira Avitus.
Alikuwa anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kiregwa Masu Magoli, ni mtendaji wa kijiji cha Itawa, kata Karabagaine, wilaya ya Bukoba. Wakafuata taratibu za kiaskari, uchunguzi ni tukio lilivyotokea, kwa sababu niliwaambia wananchi wote wasiguse yule mtoto kwanza mpaka wale waliofika wakafanya uchunguzi wao, tukamaliza wakatoa maelezo. Sasa sisi wakachukua gari pamoja na wale watuhumiwa pamoja na walalamikaji ambao ni wafiwa wa yule mtoto, tukawa tumeenda polisi. Muda ambao
Mtazamaji wa AKY Media, na hivyo ndo ilivyo simulizi nzima ya mama baba wa mtoto wa miezi 4 anayesadikiwa kuuawa akiwa amelala chumbani. Majina yangu naitwa Ananias Kalula.